Our people, welcome to Live Life TV show. Today, I'm here, I'm the hoster with my co-host.
Lea.
Yeah, mi co-host unaweza niita kama Jose ama Jose Influencer. So today tuko hapa na story nyingine kali tunaokuwaletea tukiwa na my co-host hapa hivi Lea. So venye uko hivi unaangalia hii show, what comes into your mind tunaenda kuongelea leo? Of course inaweza kaa usijue, lakini tunakupeleka hapo hivyo saa hii tu hivi. So like nikuulize my co-host Lea, venye uko hivi, what if uko na pesa zako, utapenda tu kukaa on marriage?
For what? Kwa nini?
Huwezi kuwa on marriage.
Hapana.
Mbona inakufanya si uko na pesa, si unaweza panda mzee ukiwa na pesa zako mkawa on marriage vizuri, ama hutaki watoto wewe?
Sasa uko na pesa unataka nini ingine? Si pesa ndo ya maana.
Sasa wacha nikuulize, ukiwa na pesa, what if hujapata mtoto hata mmoja, so hutaki watoto?
Okay, si eti sitaki watoto, lakini first of all you have to have your financial stability. Ukiwa na ile like uko na pesa yako, una earn pesa yako, ndo uanze kufikiria stories zingine. Na this generation most people hata hawataki kuolewa.
Why? Mbona hamtaki kuoleka? Ndio juu I've been seeing hata wewe mwenyewe unaangalia hii show unaonaje? Wasee wengi by the way wanakuanga on marriage, hawataki kuwa on marriages because of money. Mtu ako na pesa mingi lakini hadi hataki kuwa on marriage. Sana sana wanawake ndio na insist by the way. Pata mwanamke ako na pesa mingi, so like sasa mwanaume ni kama bure. Na Kenya in our generation tunajua ni ile aje, lazima mwanamke akue kwa relationship. Of course lazima upate watoto. Huwezi niambia utakuwa na pesa huna watoto. Lea.
Eh?
Acha nikuulize venye uko hivi tena kitu kingine nikuulize. Kama uko na pesa mingi, hutaki kukaa kwa relationship, upate kwa familia yako wanakuuliza aje, msichana wetu tumekuona for long uko hapa nje. Uko na kazi, hakuna kitu umekosa, wewe ni mrembo kama wewe venye uko. Alafu wakuulize mbona hujatuletea wajukuu? Unaweza wajibu nini?
Sasa pia mimi acha nikuulize, kwa familia yako msichana ako na pesa na earn, kuna mzazi atamuuliza kwa nini hana watoto ama kwa nini hayuko kwa familia?
Niulize. Of course unajua watauliza hata mimi nikae mzazi na nitauliza mtoto wangu aje, mimi nataka mjukuu mwenye acheze na yeye. What makes mbona usike kwa familia like uolewe pia mimi nipate wajukuu?
Sasa hapo mimi naweza kujibu hivi, na the current generation si kila mtu ako na focus na kana watoto ama kukaa kwa ndoa. As long as uko na pesa, like uko na ile stability yako ya pesa, sasa marriage ni ya nini?
Of course, lakini mimi naoneleaje? Ni vizuri hata kama uko na pesa you should be on marriages. Juu hata una imagine. Lakini kitu kingine naweza sema kwanza ni hii, Unapata uko na mwanamke, yaani mwanaume kama sisi wanaume mwenye unaangalia hapa issue sasa, acha niulize wenye mnaangalia. Wewe mwanaume hauna pesa. Of course hauna, ama uko na kazi lakini kazi uko nayo haitoshani na ya bibi yako. Bibi yako ana kazi yenye kubwa kukushinda. Si unacheki? So unajua ninachukulianga wase wengine wanasema aje, juu mwanaume wangu hana kazi ya kutosha, mimi hata ni mlive. Kama mlikuwa mshaanza kupendana, unakuwa na kazi mingi, unaamua kuleave mwanaume wako. Mbona inafanya nyinyi madem au wewe mwenye unaangalia kama wewe ni dem, nini inakufanya unatoka kwa ndoa mahali bwanako mlipendana maji nzuri akakuoa, huku unajua eti hana kazi, alikuwa na kazi lakini umepata kazi kubwa kumshinda. What makes you tena utoroke kutoka kwa ndoa? Sasa nikuulize wewe my co-host hapa Lea, nini inaweza kufanya utoroke kwa ndoa? What if ulikuwa umeolewa sasa?
Yes, sijakataa, mnaweza kuwa mnapendana na mtu alafu muoane, but wewe kama demu upate kazi ina earn kuliko huyo mwanaume, si ndio?
Yes.
Kuna vitu zingine mwanaume ataweza kusatisfy, like tuseme mnaenda on a vacation na kazi unafanya inaweza lipa hiyo vacation, lakini mwanaume hawezi lipa. So hadi mwanaume itakaa ngumu kwake kuenda.
Kama unampenda mbona si unamlipia kama unampenda, like mkienda hiyo vacations, juu kuna kwanga yenyewe unaweza sema aje hizi vitu tunafaa kulipia, huyu mwanaume hataweza. Uko na pesa na mnapendana, si mna agree, mnatoa kidogo basi anatoa kidogo. Lakini many guys wenye ni mademu ama wanawake wanakaa like wanaona hapa ni kama si yuko fit, ni kama mnakopa tujui tunamalizia pesa au sio.
Unajua most men wanafikirianga in a relationship wao ndo wako, lakini na generation ya sahii mademu wanakuanga zile za leta yako ni leta, kama yangu ni kubwa kuliko yako, si basi niishi peke yangu.
So hiyo ndio inafanya wasee wanaenda kuishi peke yako juu pesa mingi. What if sasa venye uko hivi, acha nikuulize. Mwanaume wako alikuwa na pesa mingi, kama sasa mimi ni mwanaume ama wewe unaangalia, wewe ni mwanaume venye uko hivi unaangalia hii show, uko na kazi Wacha sasa nikuulize, my host, uko na mwanaume wako ako na kazi kukushinda, so unacheki ifike like mna drive fiti kwa maisha, you are in a relationship, mko fiti, alafu ikifike hapo katikati, alafu upate kazi yake imeisha na huku bado yako iko imeingia. After that yake imeisha hivi, alafu yako sasa ingie juu kutoka first ulikuwa unakulanga zake, unaweza toka kwa ndoa?
Of course unaweza kaa na yeye, lakini unajua huwezi lisha mwanaume your whole life. Hiyo ni fact.
Kwani si alikuwa anakulisha kutoka chini, mbona hutaki kumlisha?
Hiyo ni kazi yake.
Of course ni kazi yake, lakini mbona usimulishe juu pia yeye alikuwa anakulisha kutoka mahali alikupata?
Hautamlisha maisha yako yote juu pia ako na wazazi nyumbani. Hakuna venye wewe utalisha wazazi wa bwanako.
Yeah, basi sisi what if yeye alikuwa analisha wazazi wako sasa nyumbani?
Si ni hivyo, si inakuanga hivyo.
So like hivyo wanawake mnaona mnatuchezea akili. Like nyinyi mnadai mkule pesa za wanaume, sisi tukule pesa zenu. Hivyo ndio mnataka.
Hatujasema mambo ya kula pesa.
Ni hivyo mnataka tu mkule pesa za wanaume wenu, alafu sisi hatuwezi kula zenu. Kitu kama hiyo. Hiyo ndio inaenda hapo, wanawake wanaenda kuishi peke yao. By the way, hadi inakwanga by the way. Hata wanaume tusiwatetee sana by the way, pia nyinyi mnakaa wazuri mnaonyesha wanawake. Inaweza pata mwanaume by the way inakaa ngumu kukaa na mwanamke mwenye hana pesa. Hata mimi vile niko hivi, acha nikwambie ukweli, nimekuwa boss. Siwezi kubali mwanamke mwenye hana pesa akuje kuishi na mimi. Mimi siwezi lisha victim. Sasa pia uko na pesa zako at least tukichanga au sio?
Eh, ni hivyo.
Isikale like sasa unataka kibibi mimi nataka azi. Kama tunachanga pesa tunataka kufanya kitu fulani kama ni maendeleo. Leta 10 bob yako, 10 bob yangu, alafu tunachanga. Tunafanya kitu fulani. Sina cheki. Lakini sasa nyinyi wanawake hamtaki. Mkiambia hivyo mnaenda kulive peke yenu. Mnakaa mnasemanga masingle mother ama aje?
Ni hivyo.
Hivi sasa wewe ndio mnataka uadvise watu huo.
Eh.
Ile kitu tunaweza advise wenda akae single.
Eh, mimi naweza advise hivyo. Ah, okay, acha nikuulize swali.
Niulize.
Sema uko kwa relationship. Wewe tuseme like ulikuwa una earn pesa kuliko your partner. Then your partner all of a sudden apate kazi na earn kukuliko. Utakubali akulishe your whole life as a man?
Of course siwezi kubali juu wanaume nayo iliwekewa ni ile aje lazima tu vibe, yani lazima tulize wanawake. Hiyo ndio kitu iko sure. Ukiwa mwanamke lazima umlishe, ulinde watoto, ufanye kila kitu. Lakini kama nilikuwa na earn pesa mingi kukushinda hiyo time nilikuwa kutoka hapo chini. So imefika next time wewe uko na pesa mingi kunishinda. Sasa unaelewa juu pia mimi ni aje kutoka chini nilikuwa nakulisha, kama ni watoto nimesomesha, pia umepata kazi. So like nilikuwa tuna rent tunafanya aje? Kama ile yako kama uko na mingi, juu pia mimi nilikuwa na mingi hiyo time nilikuwa nakushinda. Sasa huwezi kuwekea mahitaji. Ama mwanaume wanaangalia by the way, kwanza nikwambie. Usiende kwa ndoa na mwanamke wako apate kazi ya na pesa mingi. Alafu hata kama uko na ndogo, wewe jitume. Akikwambia natoa 15, wewe mwambie natoa 20. Hata kama uko na kazi ndogo, juu some guys mnakwanga like mko na madharau wanawake by the way. Hivyo ndo nawacheki. Hiyo ndo naenda mnaenda kuishi peke yenu. Juu mimi hata wewe mwanaume wenye uko hivi unaweza kupenda uonyeshe tu madharau. Si mko na madharau wanawake vile naonanga.
Hatuna madharau, ni nature.
Madharau iko mbona? Si hivyo, si inaacha. Wakati mmepata pesa zenu like mnajiona. Hiyo ndio inafanya mnaenda kukaa peke yenu. Like, huyu mwanaume hadi hakuna kitu anaweza nifanyia, niko na pesa zangu. So wacha tu mimi ni live maisha yangu venye nadai. Yaani unajiona like uko na pesa mingi. Sasa cheki. Ulikuwa kwa ndoa, umetoka kwa ndoa umeenda kujimudu peke yako, so unacheki. What if hiyo kazi iishe ama huyu mwenye ulitoroka apate pesa mingi kushinda hizo zenye ulikuwa unazo. Unaweza rudi leo kumwambia mzee wangu.
Siwezi rudi.
Of course anasema narudingi.
Ah, ni wao lakini si mimi.
Wewe huwezi rudi.
Siwezi rudi.
Utakufa na huyu maskini yako sasa.
Eh, heri nikufe hiyo kuliko kurudi kwa mtu mwenye alikuwa ananitegemea.
Sasa utarudi bado akutegemee sasa, yaani utarudi bado umtegemee juu ako na pesa.
Sasa si nitakuwa nishaenda, sitaenda nikae hivyo, nitaenda kuendelea kuinvest kwa hiyo kenye nilikuwa natumia kumlisha, niendelee kuinvest ikae kubwa.
Wanaume mnaona vitu mademu anataka kutufanyia hapa hivi. Hivyo ndo naenda hapa alafu tunaanza kucheza. Yaani anataka yeye yani yeye asiku maintain lakini wewe maintain. So wewe wakati hujaoa, wewe mnaangalia isho, acha niwaambie. Kabla hujaoa wewe pima mwanamke wako mwambie aje, what if me hii pesa niko nayo. Leo wanawake sasa hii mnapenda pesa.
Sisi tunapenda pesa.
Acha nyamaza, acha kwanza nikuulize venye uko hivi sasa hii eh. Unaweza kubali mtu akona ana pesa, akwambia mimi sina pesa, nataka tu date na nikuoe.
Siwezi kubali.
Ni sasa unacheki. Sasa mwanamke mwenye mwanaume mwenye anaangalia show. Mwanamke muulize maswali umwambie what if niko na hii kazi. Ndio siku hizi wanaona wenye wako na kazi. So kama una kazi by the way my brother there. Ama wewe mzazi wangu unaangalia ama my brother. Jitume by the way. Jua madem sasa hivi na wacheki wanakaa like wanataka kutucheza. Si ndio? Kama mnataka watu wako na pesa.
Hapana.
So wewe jitume. Hii ndio inafanya sometimes by the way, wacha nikuulize. Most beautiful ladies by the way. Hivyo ndio nakwanga wengi hawangi kwa ndoa.
Unaweza fikiria nini inafanya usiwe kwa ndoa? Beautiful ladies, mtu ako vizuri, ni mrembo, ako fit. Nini inamfanya akwangi kwa ndoa?
Okay. Before nijibu hiyo, acha niwaambie, au mademu mnaoche huku nje, usikubali kulisha mwanaume, usikubali.
Of course, hapana, kama wewe asiadvise vitu zake. Kama una feel like mimi ni mtu wako, una feel uni surprise, unilishe nikae fiti. Mbona kukataza? Juu hata wanaume sisi tunawalishanga nyinyi mademu. What if, acha nikuulize tena. Mimi nimekuwa nimekulisha kutoka tupatane, tumeona, tumekaa almost kitu kama 5 years. Alafu ipate the next time sasa. Acha tuseme kazi imeisha. Tuseme niko na kazi lakini nimepewa break, so money yangu imeisha kidogo. Huwezi lisha mwanaume wako.
Naweza mlisha lakini hutamlisha forever.
Sasa lakini forever uishi, lakini huwezi la, lakini for one time sasa hiyo time chache yenye imebaki, kama ulikuwa umepewa leave hata kama ni ya one year. Uko na kazi yako hiyo one year unaendelea ku earn sasa pesa zako. Huwezi kubali umlishe hiyo one year yenye imebaki.
Naweza kubali lakini ikizidi si pia ajipe shughuli nijipe shughuli.
Sasa what if sasa yasema hiyo kazi imelost, siendi kazi, mimi nategemea bibi yangu. Utatoroka na amekupea watoto, unaenda kujilia.
Si niko na pesa yangu, mimi nalisha watoto wangu na wanasoma vizuri na tunaishi.
Msikubali watoto wenu wachukuliwe na wanawake. Kama umezaa mtoto, wacha mama yake atoke, awache tu. Mkule umaskini na watoto wako. Wasikuache peke yako, kwani ulikuja ukajizalisha watoto. Ni heri ukubali tuishi wote wawili, watoto tulizaa wawili mimi na wewe. So wewe wabaki huko sisi wawili. Beautiful ladies by the way, naona huko nje watu wasee ni wengi. Wasa hawajaolewa. Pata manzi ako tu fiti, ni mrembo. Yaani hakuna kitu amekosa, ako tu fiti. Kitu huwezi jua ni tabia. Maybe tabia ndio inafanyanga by the way wanakaanga waolewe, si unacheki. Ama like hawataki test ya wanaume. Unapata msee, pia mimi sasa pia sisi wanaume hata kwanza niingie side yenu. Usitaki kujenga ile class yenyewe hata wewe huwezi. Kama type yako ni hii, enda na type yako. Unapata sometimes hata mimi venye niko hivi, si mimi. Hata wewe venye unaangalia venye uko hivi, unapata uko na test fulani. Wewe umeretiwa kuanzia 1 to 5. Akiwa unataka mtu ako na rate ya 9. Haja gani? Mtu ako na pesa kukushinda. Ama kuna kitu fulani kukushinda. So usielekee huko. Lakini na nyinyi wanawake ndio mnakuanga na shida. Unataka mtu ako na pesa mingi na wewe una pia wewe usiishie, au sio? Si ni hivyo? Usikie like unataka mtu ako na rate ya 9 na uko na rate ya 4. Like ikae ni ile vibe ya kama uko na rate ya 4, mwanaume wako hata 6 yako basi asikuinde sana, sio cheki. At least ukae na mahali unashikilia. Akikwambia wewe toka, ukae na zile nguvu za kutoka, hata unaweza jikimu design fulani. Lakini sasa nikuulize tena. Reason being inafanya hao wanawake au maladies wenye wako beautiful kabisa hawaolewi ni nini wewe unaweza dhani?
Unaona sahii hawa watu wako beautiful, like huko nje, unajua ukipata mtu ni mrembo, hata uta find it difficult kumapproach juu utajiambia kwa akili, huyu ni mrembo bana, kaa hivi amejiweka vizuri, ni kama ako na mtu. So itakaa ngumu pia kwako kumapproach.
Hivyo sasa hivyo like kutoka tunaogopa ama sana warembo, like tunawaogopa design fulani. Wewe mwenyewe unaangalia unaweza ogopa demu kweli eti ni mrembo umuogope mbona? Ama ni vibe haiwezi endana.
Unajua na wanaume wa siku hizi unaendanga wakiambia mademu warembo, unajiona. Acha niwaambie mademu na watch. Mwanaume akikwambia unajiona, muulize unataka niache kujiona unione mimi.
Sasa ni hivyo lakini juu obvious hata sisi kuna wa handsome, nikirudi ni I here. Kuna handsome boys. Si mademu wote wanakaanga warembo by the way. Of course there is handsome boys. Pia wao wakangi single lakini ile design ya maboys by the way inakuanga like ni weak sana. Unajua boys hata mimi nikuone hivi hata kama ni mrembo na mimi ni handsome kuja kuni approach. Si watu watakataa waseme eti hawataki. Na upate boys ni Gen Z hajaoa ako on searching. Ukimwonyesha mwambie na dai hivi na hivi. Of course tunaweza accept lakini si ile sana. Lakini nyinyi madem boys akikuapproach hata kama ni yule handi, nyinyi like mnajikanga like mnajiani mnajibeba design fulani. That's my end. Unajua unaweza pata watu wengi, pata mtu ako na pesa zake, ako fiti. Lakini yani ajionyeshi, unaona? Like ajionyeshe. Sasa anasema wacha ni approach you dem, like tunaweza vibe. Lakini ajionyeshe kama kwa ni ako na pesa ama ako design fulani. Ako tu fiti. Hata mimi naweza oga hivi lakini mimi ni maskini. Naweza oga nikuje ni approach niseme huyu boys yake venye alikuwa ameoga ako tu fit. Ako tu fit. Lakini huwezi jua hapo back ni nini iko on my nini, on my background ni nini iko. Sasa ndio inafanya watu wengi wanakanga single. Unapata msee anakufia msee fulani. Kabla hujamkufia msee muuliza aje, iko aje na aje. Ujue tu mahali unatoka, place iko venye uko kikazi ama nini. Alafu ndio unajua. Lakini siku unapenda mtu gani sura tu, si unacheki.
Hiyo ndio ina end up wasee wengi wanakuanga like sasa hawakuangi kwa ndoa. Wako nje tu single ladies, single. Sasa ndio nawaambia hivi. Hao wenye wako ladies hao wenye wanakuanga beautiful. Maybe sometimes in emergencies, by the way, ndio wengi naonanga hapa nje. Bado mtu amefika 30 years bado hajaolewa. Wewe venye uko hivi, nini inaweza onyesha sasa mtu kama wewe hujaolewa, bado umefika 30 years by the way, my co-host. Bado hujaolewa. Nini inaweza fanya? Ama nini inafanyanga like mnakuanga hivyo?
Okay, like mtu anaweza kuwa ako na kazi, kazi yake inamkeep busy, ile yenye haiwezi satisfy a man's needs, haiwezi kaa present, like anataka tu afocus kwa kazi yake than kuingia kwa vitu zenye anajua hataweza kufocus huko.
Sasa ndio nasema aje? Of course hata kama unakuanga busy. Bado unaweza kaa busy kufocus kwa vitu zako lakini kuna side unajua aje hapa na hapa niko na mtu wangu. Wacha tu niingie kwa side yake kidogo, alafu side nyingine kazi. Of course si watu wote wanakuanga na kazi all the time from Monday to Monday. Kuna some days ya unaweza pata umetoka kazi mapema, unafanya ni mapema. Is because by the way wasi wengi hawakuangi trustful. Of course hata wanaume sisi wa Congolese niwaambie nyinyi mnakuanga trustful. Unapata msee ana cheat mwanamke ama demu wake ama manzi wake ama huyo mrembo wake. Anamcheat, so mwanamume anasema aje, ah, mimi hata when I was being heartbroken, tena sitaki mambo ya mapenzi. So unaona? Ndio inafanyanga msee anasema, ah, tena sitaki mambo za mapenzi juu hapo nyuma nilikuwa nimeumizwa. Siwezi. Lakini kitu naweza advise, hata kama wewe ni mwanaume ama mwanamke mwenye umewahi heartbreakiwa, like ukasema hutaki mambo za mapenzi, usikubali kukaa single. Kama mimi nilikuumiza, huwezi jua atakufanyia nini. Hapa unaweza pata hapa uko fiti, huyu anako drive fiti, mnaishi fiti, mnaishi fiti. So we try tena side nyingine. Of course hii maisha ni kama ni kurisk kila kitu kupata tu, una try hii side alafu hii side. Hata hivi nyokiwa, acha nikuulize. Ulikuwa umeolewa na mwanaume wako. Of course akufukazia kitu fulani, huwezi msamea? Si unaweza msamea?
Yeah, obvious naweza msamea.
Lakini nasikia ni ile ya kurudia rudia.
Yeah.
Of course tunacheki. Hata amepost hapa anakubaliana na mimi. Sasa wewe nani ukatae mwenye unaangalia hii show? So 11 kwa hivyo conclusion. Acha niulize nyinyi wako. Acha kwanza niulize my co-host hapa hivi. Wale watu wako single huko wanaangalia hii show. Ama wale wenye wako yani like unaweza zilivunjika wanataka kukaa single, hawataki hata mambo za wanaume. Unaweza waambia nini?
Okay, ina depend na mbona mama akaa single. Kuna ule mwenye inaweza kuwa alikuwa ameweka trust yake kwa mwanaume fulani. Okay. Ama mwanaume ameweka trust kwa mwanamke, then either mwanaume ama mwanamke akafanya kitu mbaya, yenye ilifanya huyu mtu akasema, hii maneno ya mapenzi mi sitaki. Ama pia hatuwezi support wanawake pekee, pia nyinyi wanaume mnakuanga na mashida zenu.
Of course tuko na mashida, lakini unajua mimi niona kama shida ya maboys ya wanaume zinakuwa mingi kama ya mademu. Mademu mnakuwa mko na shida mingi.
Lakini nyinyi ndio mnazileta.
Hapana, unajua hata nyinyi mnakuwa lakini mnataka mbembelezwe. Kama nataka mbembeleze sema jamani mbembeleze tu kitu fulani hivi story. Je, mnataka mbembeleze, nikwambie ni hivi na hivi. Ah, pia sisi tunachoka. So ni mashida nyinyi wenyewe mnajiletanga mashida. So kitu mimi naweza kuambia mtu unaangalia hii show hivi, mwenye unakaa like unataka kukaa single ama unataka kukaa in marriages. Kama umeumiza design fulani, usiende kusema eti, ah, hapa niliumiza so siwezi. Try another way by the way. Yeah, usikae like yes unasema oh sitaki tena nilifanyiwa hivi. Hapana. Venye kenye alikufanyia mimi siwezi kufanyia maybe. Maybe mimi nyingine, lakini ukikuja uniambia haki mimi nilifanya hivi na hivi. Lakini sikiza hata wakwambiwa bana wako. Unaweza ambia msee baada ya kufanyia hivi venye inakuanga. Mimi na end up kwa wengi wanakaanga like hawataki kukaa na marriages. Lakini wewe usikubali kukaa hivyo single, like hutaki kukaa na marriages. Kama ni mwanaume tafuta bibi. Yeah. Ile kitu naweza wa encourage na tafuta bibi. Kama ni mwanamke unafeel kukaa single ama kujilisha peke yako, uko na pesa zako zinakufanya usikae kwa mwanaume. Wewe elewana mwanaume, mwambie mimi nita provide mahali fulani, wewe provide mahali fulani, si unaona? Ndio life inasonga fiti. So, our people wenye mnaangalia hii show, keep on watching Live Love TV show. Tunakwanga hapa hivi na my co-host Lea. Keep on watching. Subscribe hapo hivyo chini, mlike na mtoe comments hapo hivyo. If you have something una feel hata iongelelewe, leta kwa show tuichambue. Keep on watching. Kuna movie inaitwa The Box. Pia like, subscribe and watch. Bye.
Bye.